Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya walimbwende 35 kutoka vyuo vikuu vinne mkoani Morogoro wanatarajia kuchuana kugombea taji la Miss Utalii 2018 litakalofanyika Desemba 22 mkoani Morogoro. Vyuo hivyo ni pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro SUA, St. Joseph Kihonda Mzumbe na St. Jordan. Akizungumza na MCL Digital mjini Morogoro, mkurugenzi wa kituo cha taarifa za utalii Morogoro Samson Kahabuka amesema kuwa shindano la kumsaka Miss Utalii 2018 litashirikisha zaidi ya warembo 35 na mshindi wa kwanza ataibuka kupata ajira katika kituo cha taarifa cha utalii Morogoro.
Hatuangalii sana ulimbwende kwamba ati ni mzuri sana, tunaangalia mtu ambaye ataweza kutuwakilisha kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tumeshirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu ikiwemo SUA, Sokoine University, tuna Jordan University, tuna Mzumbe na St. Joseph. Kwa hiyo tumebahatika na hapo mnaweza mkaona kuna wanafunzi wachache, lakini tutakuwa na idadi ya watu wasiopungua 30 kwa sababu kila chuo kinatoa watu 10 10 ambayo watatupelekea siku ya finali hiyo tarehe 22 kupata hao washindi bora ambao watakuwa watano, lakini tutakuwa na balozi huyo ambaye atatusaidia kusimamia mkoa kwa maana kutangaza vituo vya utalii.
Washiriki wa shindano hilo Joanita Ernest na Berita Mdachi wakaelezea matarajio yao endapo wataibuka kidedea, watatangaza vivutio vya mlima Udzungwa na mapango ya asili yaliyosahaulika.
Aina 11 za nyani ambazo zipo Udzungwa, lakini kati ya hizo aina 11 za nyani, aina 5 hazipatikani mahala pengine popote, ni Udzungwa tu na ni Tanzania tu. Vile vile kuna aina 400 za vipepeo. Katika aina hizo 400 za vipepeo, aina 3 hazipatikani sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo mimi Mtanzania, ni wajibu wangu kuvitangaza, kuvilinda na kuvitembelea vituo vyetu vya utalii. Utalii ni mimi na wewe.
Kuwa vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vipo na havifahamiki. Kwa mfano, kuna baadhi ya mapango yapo katika milima yetu, lakini maliasili, watu wa maliasili hawalielewi hili na hawajui kama kuna hivyo vitu na vipo. Sehemu wanaitwa Makunganya. Milima hiyo nilifuatilia historia yake, ni watu walikuwa wanaenda kusali, wanafanya ibada zao, lakini baada ya pale haikufahamika tena na watu hawaku, yani baada ya enzi zile kuisha, hakuna tena waliokuwa wanaenda kutumia yale mapango. Kwa hiyo Tanzania wengi tumezoea vivutio vikubwa ambavyo vipo ni Arusha, ule mlima Meru, mlima Kilimanjaro, lakini si kweli. Kuna vivutio vikubwa ambavyo vipo katika mji wa Morogoro. Kuna mlima ya Uluguru, kuna milima ya Udzungwa ambayo ukienda kutembelea unaweza ukakaa ukafurahi ukaenjoy na familia yako.
Kwa upande wa kiongozi wa warembo hao Neema Mathayo amesema kuwa warembo hao wataingia kambini Jumanne ambayo ni Desemba 11 na kufundishwa vitu mbalimbali ikiwemo mambo ya utalii na muziki.
Na kambini wataanza kuingia kuanzia Jumanne, na watakapokuwa kambini watafundishwa vitu mbalimbali ikiwemo na vivutio vya Morogoro, ambapo tutaleta wataalamu mbalimbali kama wahifadhi, labda wa Mikumi watakuja kuwa trained, lakini pia tutaleta watu ambao watakuja kuwafundisha catwalk, muziki na vitu kama hivyo. Lakini pia watakapokuwa kambini tutahakikisha kwamba watapata nafasi ya kutembelea vivutio vilivyoko Morogoro ili pia tuweze kutangaza vivutio vyetu kwa namna hiyo. Lakini pia nitakuwa nahakikisha nidhamu kati ya mabinti, na mojawapo tutakachofanya ni kwamba tutakuwa na kamera moja tu ambayo itaruhusiwa kupiga picha na kuchukua matukio yote ya washiriki wetu watakapokuwa kambini.